Bwana, tuko Kenya, Nairobi, na leo tumefika kwenye Standard Group Company. Hapa ni zilipo channel za KTN na channel nyingi hapa, Radio Maisha. Kitu ambacho nimefika hapa kimenishangaza bana, na ndugu yangu, ukija huku yani kuna utaratibu wao wameweka. Umeona ile eneo lote hili unatakiwa kufanya ukitembea ufate nyayo hizo unazoziona na ukifika ufate hii zebra hapa hivi. Yaani huruhusiwi kutembea huku kwingine kama jinsi ambavyo Tanzania tumezoea kwamba utatembea kila mahali, lakini utaratibu wa hapa hivi lazima ufate zebra na sehemu ambayo wameweka nyayo. Sisi tulijaribu kwa tunataka tupite katikati, security akatuita akatuambia, "Oh, bana, hebu njoo kwanza, msitembee katikati, fateni hizo nyayo." Nadhani unaona kila mtu akipita lazima afate utaratibu huu, anafata nyayo au anafata zebra, mwingine yule anafanya hivyo. Ni utaratibu ambao ni mzuri sana. Huu ndo utaratibu ambao umenishangaza hapa ndani ya jengo la Standard Group ambapo zinapatikana channel za K24, inapatikana Radio Maisha, inapatikana pia Spice FM ambayo ni inatangaza kwa Kiingereza. Utaratibu huu wa kipekee nadhani ni wa kuiga, wamesema wao ni utamaduni na kwa kuchombeza tu au kwa kung'ata sikio. Redio hii ni ya aliyekuwa hayati Daniel Arap Moi, rais wa Kenya wa kipindi hicho. Ni moja ya kampuni yake hii. Kwa hiyo wameweka utaratibu mzuri na ambao kwa mwanzo umenishangaza, kwa nini hawa wanapita huku? Lakini wamesema ni utaratibu tu. Kwa maana ndio hivyo. Jailan Kilonzo Sultani hapa kutokea Nairobi, Kenya. Na update zote hizi utazipata katika akaunti ya TikTok ya Official Said Mbegu, na utaenda pale TikTok na utazipata, lakini pia unaweza ukanifollow mimi pale TikTok kwa jina la Jailan Kilonzo Sultan, lakini pale Instagram Jailan Kilonzo, lakini pia pale Instagram Said Mbegu Official.